Nianze kwa kuwapongeza TBA. Mara ya mwisho nilipokuja kutembelea mradi huu nilikuja nikakuta wako kwenye asilimia 60 hivi ya utekelezaji kwenye ujenzi. Sasa nimekuja leo wote tumepata picha ya kuona kinachoendelea na ujenzi uko kwenye asilimia zaidi ya 90. Hongereni sana TBA. Sisi kama serikali, jukumu letu la msingi ni kuhakikisha ahadi iliyotolewa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, Rais John Pombe Joseph Magufuli, inatekelezwa na wananchi wote 644, kwa maana ya zile familia zilizokuwa zikiishi kwenye zile kaya za awali, wengi mnaziita za kizamani, sasa wanakuja kuishi kwenye hizi kaya za kisasa mapema iwezekanavyo. Lakini niseme tu, TBA mmenifurahisha sana kwenye mambo matatu. La kwanza, nimependa ubora wa kazi mnayoifanya, lakini kikubwa zaidi nimependa namna mlivyoanza kuyaboresha haya mazingira, ili watapokuja sasa wakazi wa maeneo haya waje wakute mazingira yameboreshwa, yana miti ya kutosha, yana viunga vinavyovutia na kupendeza. Lakini kubwa zaidi ni uamuzi wa kuanza pia kujenga eneo kwa ajili ya huduma, kwa mfano maduka, huduma za groceries na vitu kama hivyo. Hilo ni jambo jema, ni la msingi sana, na hilo ndilo linalojenga usasa wa huu mradi. Mheshimiwa Rais ametoa maagizo ya kujengwa kwa makazi. Nyinyi kitendo cha kujiongeza na kuongeza sasa miundombinu kwa ajili ya kujenga majengo ya huduma, hilo ni jambo la busara na linaonyesha namna gani mnavyoweza kutafsiri maagizo ya viongozi kwenu. Niseme, nimeongozana hapa na mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni, ndugu yangu Mheshimiwa Songoro Mnyonge. Lengo lilikuwa ni kuja kukagua maendeleo ya ujenzi, kwanza kujiridhisha na kinachoendelea, kuangalia kama kuna matumaini ya haraka ya wananchi wetu kurejea kwenye makazi haya mapya kama ahadi ya Mheshimiwa Rais ilivyokuwa. Tumekuja tumejionea, na Mheshimiwa mstahiki meya atasema mwenyewe, tumeridhishwa na maendeleo ya mradi. Nitoe wito kwa wale ndugu zangu, muda wowote yatapokamilika watarudi kukaa hapa. Wakikaa hapa kwenye mazingira haya, tungependa sana waendelee kuyafanya yawe hivi watavyoyakuta. Maana yake changamoto tulionayo inahitaji usasa kutoka kwenye yale ya zamani waliokuwa wakiakalia na sasa haya ya kisasa. Kutakuwemo humo na lifti, humo ndani kutakuwa na miundombinu mingine mingi. Mwanzo walikuwa wanakaa kwenye majengo ya chini, haya yanaenda gorofa 8 mpaka 9. Sasa wale rafiki zangu watao kuja kukaa humu ni lazima na wao waendelee. Na mimi nisisitize TBA, siku watapoanza kuingia humu, toeni muda wa kutosha, tengeni muda wa kutosha wa kutoa orientation course kwa ajili ya kila mmoja anayeingia humu. Apewe darasa la kutosha, wajue matumizi sahihi ya kila kilichomo humo ndani, ili wakiingia sasa wajue kwamba wana wajibu wa kuvitunza. Na yeyote mweke utaratibu ambao yeyote atayeonekana kufanya uharibifu wowote awajibike kwa uharibifu husika. Mwisho niwashukuru sana TBA na niwaombe, kwa sababu mmetuambia mwezi huu mnakwenda kumalizia. Sasa mwezi huu iishe ili tuanze sasa kuhesabia ile miaka yao mitano ya ahadi ya Mheshimiwa Rais. Tukichelewesha pia na miaka ile mitano inaendelea kwenda mbele. Kwa hiyo tuwawaishie hilo jambo, wao waingie haraka ili na sisi sasa tuanze kuhesabia ile miaka yetu. Wakifika ile miaka sasa kiwe ni miongoni mwa chanzo cha mapato cha TBA. Asanteni.
Kwa majina naitwa Bernard Vintan Maemba, professional yangu ni mbunifu majengo. Nipo hapa ndiye kiongozi mkuu wa usimamizi wa mradi huu wa Magomeni Kota, yaani ndo meneja wa mradi huu. Kwa ufupi, utekelezaji wa mradi huu kama tunavyoona mandhari na mazingira jinsi yalivyo, yalikuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa ajili ya kuwajengea wakazi waliokuwa wakiishi hapa, wale wa Magomeni Kota, wananchi wapatao 644. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais yalitolewa kwa wakala wa majengo, yani kufanya ubunifu wa majengo haya na kusimamia ujenzi wa haya majengo. Utekelezaji wa mradi huu umeendelea kutekelezwa kwa vipindi tofauti, lakini mpaka sasa tulipofika hapa imekuwa ni hatua kubwa sana kulingana na mazingira na maelekezo ya kiongozi mkuu wa nchi. Sisi kama wakala wa majengo Tumeendelea kuutekeleza huu mradi ikiwa ni sehemu au chimbuko la maendeleo au makazi ambao walikuwa wakikaa wakazi hao hapo awali. Itakumbukwa hapo awali wananchi walikuwa wanaishi eneo hili, makazi yao yalikuwa ni duni sana, kwa maana kwamba kuna majengo madogo madogo sana yametapakaa mpaka kule maeneo ya barabarani, yani manispaa ya Kinondoni, na hali ya mazingira ilikuwa ni duni sana na majengo yalikuwa ni chakavu sana, na hata ukubwa wa maeneo ambayo walikuwa wakiishi yalikuwa ni madogo sana. Kwa hiyo tunayoyaona hapa ni chimbuko lile la awali. Kwa hiyo ubunifu ambao umefanywa na wakala wa majengo ni kufanya maboresho zaidi kwa ile hali ambayo ilikuwa hapo awali. Kwa hiyo sasa hivi tutaona jumla hapa tuna kaya 644 kulingana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Lakini kila kaya moja ina maboresho zaidi, kwa sababu hapo awali familia zilizokuwa zinaishi hapa miundombinu kama vyoo walikuwa wanapata mtaa wa saba, yani kwamba unakuta familia karibu 10, kaya karibu 10, 15 zina choo sehemu moja. Lakini sasa hivi kila kaya ina choo ndani. Pia vyumba vyake vimeongezewa ukubwa. Hapo awali vyumba vyao vilikuwa vina takribani square mita 10.5, lakini sasa hivi kila chumba kina zaidi ya square mita 13.8. Lakini mifumo ya kufulia yani laundry na majiko pia hawa wananchi kila kaya ina huo mfumo. Kwa hiyo tutaona ni kwa namna gani hawa wananchi watakapopata muda utakapofika watapata fursa kunufaika na haya majengo kama Mheshimiwa Rais ambavyo ameelekeza hapo awali. Maendeleo ya mradi. Sasa hivi maendeleo ya mradi yamefika 90%. Kwa maana ya kwamba kazi zilivyofanyika kama tunavyoona, majengo tumeshamaliza kujenga framed structure, kujenga matofali, kupiga lipu ndani na nje, kuweka mifumo ya awali ya umeme na maji safi, maji taka, lakini pia kuboresha mandhari ya majengo kwa maana ya kwamba landscaping. Maeneo ya soft tunayaona yalivyo yanavyopendeza, lakini maeneo pia ya hard tunayaona yanavyopendeza. Lakini ujenzi wa uzio kuzunguka haya majengo. Hali kadhalika kibanda cha mlinzi kama tunavyoviona hapo mbele. Tunafahamu fika ukamilishwaji wa mradi huu kutakuwa kuna mambo mengi na wananchi wengi sana wataishi katika eneo hili. Lakini bila kuweka uzingatifu wa ulinzi katika eneo hili kutakuwa kuna changamoto kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama wakala tukaona ni vizuri na ni bora tuweke control point, security point, kwamba wakazi wote wanaokaa hapa watakuwa wanapita sehemu husika ambayo itakuwa ina usalama, ili wale watu wote ambao ni waovu au wabaya katika mji huu waweze kudhibitiwa katika eneo hilo. Ndio lengo kubwa la kuweka hicho kibanda cha mlinzi. Mbali hapo, uwepo wa mradi huu umetoa fursa kubwa sana kwa wananchi wanaozunguka eneo hili na Dar es Salaam na wa mikoani kwa ujumla. Kwa maana ya kwamba tuna mafundi, tuna wafanyakazi wa aina mbalimbali ambao kwa siku wanapata riziki zao hapa. Takribani wastani wa watu waliopo hapa kwa siku ni zaidi ya watu 700 mpaka 800 kwa siku wanapata kazi mbalimbali katika mradi huu. Na operation ya utendaji kazi hapa ni usiku na mchana. Hali kadhalika tuna mamantilie, tuna takribani mamantilie zaidi ya 50 ambao kimsingi wanaandaa chakula na kupata riziki zao kupitia watu wote wanaofanya kazi katika majengo haya. Lakini pia tuna wazabuni mbalimbali ambao wanaleta vifaa mbalimbali ndani ya mradi huu. Ni takribani zaidi ya wazabuni 30 tunao wanaleta vifaa kwa ajili ya kuboresha maendeleo ya mradi huu. Lakini itoshe kusema kwamba wakala wa majengo baada ya kuona kwamba mradi huu ni mkubwa na ni maelekezo ya kiongozi mkuu wa nchi, ni vizuri pia kuwa shirikishi katika kupunguza gharama. Wakala ukaanzisha viwanda vidogo katika mradi huu ili kuweza kupunguza gharama, kusaidia wananchi hao waweze kupata makazi hapa. Moja ya viwanda ambavyo vimeanzishwa, kwanza tumeanzisha kiwanda cha kuchakata zege. Majengo yote haya kama tunavyoyaona yamemeza zege nyingi sana. Ni takribani zaidi ya cubic mita zaidi ya 17,000 ya zege zimetumika hapa. Kwa hiyo zege ya ukubwa huo, ya wingi huo, si rahisi sana kuyapata kwa wazabuni wa nje. Kwa hiyo wakala ukaamua kuanzisha mtambo unaitwa batch plant kwa ajili ya kuchakata zege. Kwanza kwa ajili mtambo huo umeanzishwa kwa mazingira yafuatayo: kwanza kucontrol ubora wa material, lakini pili kuongeza wigo wa ajira kwa wananchi kwa ujumla. Lakini kiwanda cha pili ni kiwanda cha kuzalisha matofali. Kiwanda cha uzalishaji wa matofali, majengo haya yote, tofali zote tunazoziona, material yote tunayoona haya ya paving, cobblestone pamoja na concrete post tumezalisha hapa hapa, hatujanunua kwa wazabuni wa nje. Unapoongelea majengo kama haya, ni zaidi ya tofali 900,000 zimetumika katika majengo haya. Kwa tofali zote hizi tumeanzisha kiwanda hapa hapa.
Pia lengo ni lile lile, kucontrol ubora wa material yanayotumika hapa, lakini pia kuanzisha fursa ya ajira kwa wananchi wanaozunguka eneo hili. Lakini mbali ya hapo, tunatambua fika kwamba majengo haya yatakapokamilika tutakuwa tuna wakazi zaidi ya 350,000, 350,000, yani 3,500. Kuwa na wakazi 3,500 katika eneo hili ni vizuri kuzingatia huduma za kijamii, kwa maana ya kwamba maduka mbalimbali. Wakala kupitia rasilimali zake za ndani umeanzisha ujenzi wa maduka kwa ajili ya kuhudumia wananchi hawa, lakini pia watakao kuwa wanazunguka eneo hili kwa ujumla. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba tunaishukuru sana serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuweza kutupa dhamana hii kubwa sisi wakala wa majengo, kutupa mradi mkubwa sana kama huu. Pia na mimi namshukuru, mimi binafsi, mimi ni kijana mdogo sana, kwa kupata dhamana hii ya kusimamia mradi mkubwa kama huu. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu umefungua fursa, lakini pia kutujengea uwezo sisi vijana katika kusimamia miradi mikubwa kama hii. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.